Waswahili walisema nyota njema huonekana asubuhi, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha ari maarufu AICC kilichopo ndani ya jiji la Arusha, jiji ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania.
Karaj geamikoj el la tuta mondo, mi bonvenigas vin al Arusha. La kongreso okazos ĉi tie. Vi vidas Arusha International Conference Center, la kongreso okazos ĉi tie, do ni bonvenigas vin ĉiuj.
Kwa mara ya kwanza historia inaenda kuandikwa ambapo mkutano mkuu wa kimataifa wa 109 kutoka nchi 69 duniani ya wazungumzaji wa lugha ya kimataifa isiyokuwa na wenyewe ya Kiesperanto utafanyika katika ardhi ya Tanzania, na hii ikitajwa kuwa ni mara ya kwanza ndani ya bara la Afrika.
Lugha ya Kiesperanto ndiyo lugha pekee ya kimataifa mpaka sasa. Lugha nyingine zote zina mataifa, lakini lugha ya Esperanto haina taifa, ni ya mzungumzaji mmoja mmoja, akijifunza inakuwa lugha yake. Tulipambana sana, tulishindana kwanza Afrika, tukashindana na nchi nyingi, lakini tukaingia fainali na Senegali, lakini walikuwepo wenzetu Rwanda pia waliojitolea kwamba watatoa hata conference facilities bure, lakini wote tuliweza kuwashinda. Halafu sasa ndo tukashindana na mataifa mengine ya Ulaya. Lakini tulipoingia fainali tuliingia na Uingereza, ambaye Uingereza alikuwa anataka andae mkutano huu kwenye mji wake wa Belfast na akatoa conference facilities bure. Lakini sisi tukapambana, tukasema hapana, lazima na sisi tusupport wito wa rais wetu.
Unyeti na umashuhuri wa tukio hili basi unamvuta hapa mkurugenzi mtendaji wa kituo cha kimataifa cha mikutano Arusha AICC, Ephraim Mafuru.
Utekelezaji mpana wa azma ya Mheshimiwa Rais wa diplomasia ya uchumi unafanywa na kila Mtanzania na hasa sekta mbalimbali zinazoshirikiana katika sekta. Leo hii tunaongelea, tumetangaza mkutano unaofanyika hapa Tanzania mwezi wa 8 kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika, na mkutano huu umedumu kwa zaidi ya miaka 137. Kwa ni fahari kwa nchi, fahari kwa Afrika, fahari kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, na fahari kubwa kwa AICC kuileta dunia hapa Tanzania. Tanzania iko tayari, AICC iko tayari, wageni zaidi ya 2000 kutoka nchi zaidi ya 100 duniani wanakuja Tanzania, wanakuja AICC. Tuko tayari kwa hosti. Tunachokifanya hivi sasa ni kuangalia namna bora ya kuboresha na kuhakikisha uchumi mpana wa Tanzania unafaidika.
Mpaka sasa hivi jumla ya watu zaidi ya 300 kutoka zaidi ya nchi 66 wameshajiandikisha kuhudhuria mkutano huu. Hawa ni watu ambao wameshathibitisha uwepo wao katika kuhudhuria mkutano huu. Lakini vile vile kuna zaidi ya watu 1,000 ambao wameshaonyesha utayari wao wa kuja.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.